Haya, Masai, enda soma bogi. Ashe oleng. Asanteni sana. Tumerudi Ntulele. Baba amekuja na jeshi lake. Sasa mimi nina furaha kuona vile mmekuja kwa wingi namna hii. Saa imeyoyoma, lakini niko na maneno machache nataka niseme hapa siku ya leo. Kwanza nataka kurudisha nyinyi shukrani kubwa. Asanteni sana. Asanteni sana kwa kura ambayo mlitupigia sisi. Mlipiga kura kwa fujo hapa. Sawa sawa? Tena mkapiga kura tena kwa rafiki yangu nani, Bwana Ledama hapa. Sawa? Tena mkapiga kura kwa ndugu Lekenta. Mlimpiga kura ndugu Lekenta kwa fujo kabisa na akashinda. Sio? Sasa mambo yalifanyika, nyinyi mnajua. Sasa mambo yalifanyika, si mnajua? Si mnajua? Yale ambayo tunataka sasa ni dawa ya kutibu hiyo ugonjwa. Sio ugonjwa tunataka kutibu, sawa? Sasa tulipokuwa tunafanya campaign tulitoa ahadi kwenu hapa, sio? Mambo ya maji, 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 maji. Tulisema tutapata suluhu ya kudumu hapa ili watu wasio nahangaika kila mara kwa mara juu ya mambo ya maji, sio? Tukasema maji kwa binadamu na maji kwa mfugo, sio? Sio? Hiyo maneno bado iko, hiyo ahadi. Tukaongea juu ya mambo ya elimu ya watoto wetu. Tukasema watoto kuanzia mwaka hii Januari watoto wataenda kwa shule bure bila kulipa karo yoyote, sio? Tusema namna hiyo. Kwa upande matibabu tunasema Baba Care. Sisema Baba Care. Yale yote tulikuwa tumeahidi. Alafu tulisema gharama ya maisha itarudi chini. Si tulisema namna hiyo? Gharama ya maisha ilikuwa iko juu wakati ile, tukasema tutapunguza hiyo chini. Sio? Sasa hawa jamaa wengine ambao walikuwa wanapigana sisi wameingia kule kwa dirisha, alafu unaona vile gharama imeenda juu. Sasa mimi nataka kwanza niambie nyinyi ya kwamba hii uchaguzi vile mlipiga kura, tulishinda hii uchaguzi. Tulishinda kwa mbali zaidi. Hiyo ni ukweli maneno. Si mliona bwana Chebukati akahangaika kule Bomas? Si mliona? Si mliona Ledama huko? Si mliona kama Ledama alikuwa anapigana huko? Kama mwanaume kweli. Kama bingwa, sio? Walikuwa wanataka kumuua yeye, lakini yeye akawa shujaa. Maana walikuwa wanaiba. Sasa bwana Chebukati na wenzake ndio walifanya njama ya kuiba kura yetu. Sio? Lakini Mungu halali. Mungu asmani. Sio? Mungu imetoboa siri. Siri imetoka. Kwa yule mtu ambaye amepiga firimbi kutoka ndani ya huko ndani ya IEBC, akarusha hiyo matokeo yote, inaonyesha kwamba Ruto alipata kura 5,900,900, na sisi tulipata 8,100,000. Tumeshinda yeye na 2,200,200. 2,200,200 tumeshinda naye. Ndio sababu naona mimi naongea na majivuno na madaha. Manake hawezi kufanya mimi chochote. Afanye nini? Mimi nilishinda yeye. Si nilishinda yeye? Nimwambie kama unasema wewe ulishinda, fungua nyungu. Fungua sava. Tukague. Hawezi kufungua. Hawezi kufungua. Manake anajua ya kwamba alishindwa. Waliiba na hiyo Chebukati yake. Si mnaona walikuwa pale, walikuwa watu wa saba ya commission. Kama wame saba, Chebukati na wawili walisema ndio. Lakini Cherera na watatu wakasema la. 4 Hivi ni mingi zaidi, hivi ni mingi zaidi. Wengi wa commissioners walisema ya kwamba hiyo matokeo ya Chebukati ni uongo. Si nilikuwa ni uongo? Si uongo? Si nilikuwa ni uongo? Sasa sisi wiki 2 iliyopita tulitoa ilani kwa Ruto. Tukamwambia yeye ya kwamba tunataka ndani ya siku 14 ufanye vitu vitatu. Vitu ngapi? Kwanza, hakikisha kwamba gharama ya maisha imerudi chini. Wakenya wanaumia. Angalia bei ya unga irudi chini, bei ya mafuta irudi chini, bei ya sukari irudi chini, karo ya shule irudi chini. Sawa sawa? Hiyo ilikuwa kwanza. Pili, tukamwambia yeye tunataka kuona haki kwa uchaguzi. Fungua ile saba, fungua ile nyungu pale matokeo ilienda. Tatu, usiweke hii tume mpya wewe peke yako na wale watu wa Kenya Kwanza, mpaka Azimio ikae pale. Sawa sawa? Tutampatia yeye siku 14, sio? Hiyo iliisha siku ya Jumatano. Usiku wa manane Jumatano iliisha siku 14. Sasa kumwambia sasa sisi tunakwenda kwa hatua nyingine. Na hii hatua nataka muelewe vizuri. Nataka muelewe vizuri sana. Katiba mpya ya Kenya ambayo tulipitisha mwaka 2010 inasema ati mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mikononi ya wananchi wa Kenya. Wananchi wanaweza kutumia hiyo mamlaka wao wenyewe moja kwa moja au kupitia kwa viongozi ambao wao wamechagua, watumishi ambao wamechagua. Kwa hivyo yule ambaye amechagua awe MCA, awe women rep, awe mbunge, awe senator au gavana, ni mtumishi yako, sio? Unaweza kutumia yeye au unaweza kutumia hiyo nguvu wewe mwenyewe. Tumesema sasa Wakenya unataka watumie ile yao wenyewe. Sawa sawa? Pili, fungu ya 37 ya katiba yetu inapatia Wakenya nguvu ya kufanya maandamano, nguvu ya kugoma, nguvu ya kukwenda na kukaa mahali tu pamoja, na vile vile nguvu ya kupeleka maombi. Sawa sawa? Na nguvu ya kubadilisha serikali. Sawa sawa? Ndio sababu tunasomea hiyo fungu ya 37. Wakenya wako na haki ya kufanya maandamano. Tunaona vizuri? Mko tayari? Mko tayari kufanya maandamano? Kufanya maandamano? Nataka hata hapa Ntulele mtafanya maandamano. Wiki hii yote mfanye maandamano. Alafu wiki ijayo tarehe 20 ya 20 mwezi huu, si Jumatatu hii, Ntulele akuje huko. Na kuona Masai wanakuja na rungu na shuka, akina mama na shuka. Kuja pale kufanya vile hii Jui, jui, jui. Utakuja? Utakuja? Nataka mkuje ili jamaa wajue kwamba Kenya si yao. Watu yao tu. Watu yao tu. Alafu Isitoshe, wanasema ati Kenya ni kampuni. Kenya ni kampuni ambayo kuna watu ambao wako na hisa. Kuna wengine wako na hisa mingi zaidi, wengine wako na chache. Sasa mmeona yule bwana anapeleka hapa mambo mbele. Sawa sawa. Tunaambia Bwana Gachagua, kila Mkenya ako na hisa katika Jamhuri ya Kenya. Kila Mkenya anatoa ushuru. Si nyinyi mnatoa ushuru? Si mnatoa ushuru? Nani anatoa ushuru kati yenu hapa? Nani anatoa ushuru hapa? Nyinyi nyote mnatoa ushuru. Niambie nyinyi vile mnatoa ushuru? Mama akinunua chumvi pale kwa duka ametoa ushuru. Ukinunua sukari umetoa ushuru. Ukinunua unga umetoa ushuru. Ukinunua mafuta umetoa ushuru kubwa sana. Ukikunywa kutoka ni kujua. Alafu yeye anamwambia nyinyi ya kwamba wao ndio wako na hisa, wao ndio wako na shares. Tunamwambia Bwana Gachagua, wewe mambo ambayo unafanya ni upumbavu. Upumbavu. Tutakufundisha wewe. Wewe hujui Kisii ingie mpaka Kisumu. Mpaka, si nilisema namna hiyo? Ingefanyika, ingekuwa sasa kazi inaendelea. Tulisema tutajenga kichinjio kubwa hapo Narok, pale ambaye kwanza tumalize hii kazi, alafu hiyo kazi itaendelea. Hiyo kazi itaendelea na tutamaliza kujenga hii reli ikwishe. Vijana watapata ajira nyingi zaidi. Tutahakikisha kwamba mambo ya mifugo imehamishwa hapa. Namna hiyo. Sema namna hiyo. Na maskini yote tuseme tutawasaidia. Kwa hiyo msikufe moyo, kazi inakuja.